إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل؟ ويل يومئذ للمكذبين. Leo tunasoma Suratul Mursalati kwa mpangilio wa mashafi ni sura ya 77, sura nambari 77. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Mursalati makkiyatun. Suratul Mursalati imeteremshwa Makka. Wa hiya kasairi suwaril makkiya. Kwa maana hivyo hii ni sura kama sura nyingine za Maka, yani maudhui zake zinakubaliana. Tualiju umura al-aqidati wal-bahthi an shu'uni al-akhirah. Sura za Maka zilikuwa zinazungumzia mambo ya aqida, nini Waislamu wanatakiwa waitakidi, na sura za Maka zilikuwa zinawafanya watu wafanye utafiti kuhusiana na mambo ya akhera, kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Wadalail alqudrati walwahdaniya, pia sura zilizoteremka Maka ndani yake mlikuwa mna dalili zinazoonyesha uwezo wa Allah na kwamba Allah ni mmoja aliyepweke, yuko peke yake. Wasairi al-umuri al-ghaibiyya, pia sura za Maka zilikuwa zinazungumza mambo mbalimbali ya ghaibu. Kwa hiyo humu yamo hayo mambo yote. Ibtadaat suratu al-karima bilqasami bi anwa'i al-malaika. Sura hii tukufu imeanza aya zake za mwanzo kwa viapo. Allah amewapia malaika wa aina mbalimbali. Almukallifin, malaika waliopewa majukumu, bitadbiri shuuni alkauni, kupangilia na kusimamia mipango ya mambo ya ulimwengu. Kawaapia malaika hawa kuthibitisha ala anna alqiyamata haqqun, kiyama kipo hata kama nyinyi mtakataa, kiyama kipo. Wa anna aladhaba walhalaka waqi'un ala alkafirin, pia imethibitishwa kwa viapo vilivyotajwa hapa kwamba adhabu ya akhera na kuangamia kwa watu waliofanya vibaya kutathibiti tu kwa makafiri. Thumma tahaddathat an waqti dhalika aladhab, alafu aya zilizofuata zikasimulia lini adhabu hizo zitaonekana au zitatendeka. Alladhi yuida bihi almujrimun, adhabu ambazo wameahidiwa watu wenye kufanya makosa. Aya zilizofuata, fa idha nujumu tumisat wa idha samau furijat ila akhirih. Watanawalat suratu, pia imezungumzia sura hii baada dhalika Baada ya kutaja lini adhabu kwa waliokosea zitatolewa, aya zilizofuata zimesimulia dalaila qudratillahi albahira, dalili za uwezo wa Allah wa wazi, ala i'adati linsani ba'da almaut. Allah anao uwezo wa kumrejesha tena binadamu katika uhai baada ya kufa kwake. Wa ihyaihi ba'da alfanai, Allah atamrejeshea uhai baada ya kutoweka. Thumma tahaddathat an maali almujrimin, alafu aya zilizofuata zinasimulia kuhusu mafikio ya watu wanaofanya makosa fil akhira, katika maisha yajayo ya akhira. Wama yalqauna fihi min nakalin wa iqabi, na kile ambacho waliofanya makosa watakutana nacho katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kesha baada ya hapo, baada alhadithi anil mujrimin, baada ya kusimulia mazungumzo yanayohusu waliofanya makosa, tahaddathat suratu alkarima, imesimulia sura hii tukufu, anil mu'minina almuttaqin, kuhusu waumini waliomcha Allah. Wadhakarat, na aya hizo zikataja ma a'addahu Allahu ta'ala lahum, mambo ambayo Allah amewaandalia waumini wacha Mungu, min anwa'il ifdali wal ikram, aina mbalimbali za fadhila za Allah atakazowafadhili na heshima atakazowapa katika karama, vyeo vya huko akhera. Wa khutimat suratul karima, na mwisho wake imemaliziwa sura hii tukufu bibayani sababi imtinai alkafir. Mwisho wa sura imebainishwa sababu za kafiri kukataa imani, kujizuilia kuamini. Kwa nini mtu anakuwa kafiri? Sababu zimetajwa huku mwisho. Ana ibadati llahi alwahid alqahar, anagoma mtu kafiri kumwabudia Allah ambaye ni mmoja mwenye nguvu. Kwa nini mtu anakuwa kafiri na akakataa kumwabudu muumba wake? Sababu zimeelezewa mwisho wa sura hii. Wa huwa tughyanu wal ijram, sababu kubwa ni mtu kuacha yule utaratibu aliopangiwa na kupenda katika nafsi yake kufanya mambo ambayo yameambiwa ni makosa. Kuna utaratibu ambao ndo dini ya Allah, mtu anaikataa, haipendi, na kuwa ni kikwazo cha yeye kujua nani muumba wake na ana haki gani kwake. Pili, yale yaliyokatazwa mtu yanamvutia na kuyaacha na kuwa hawezi. Kwa hiyo anafanya kuridhisha nafsi yake, lakini anamuasi Mola wake. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin wa idha qila lahum irka'u la yarka'un. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin fabiayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Imemalizia kama hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Walmursalati urfa, hiyo ndo aya ya mwanzo na ni kiapo Allah ameapa. Walmursalati urfa, ameapa kuziapia pepo, yani huu upepo unaovuma katika ardhi hii ndo ameuapia. Lakini mursalati zinakuwa ni zile pepo zinazovuma kwa upole, zenye manufaa, zinazotusaidia kupata mazao, matunda yakawa mengi, mvua ikanyesha na mambo mengine mbalimbali. Falasifati asfa, na hicho ni kiapo, ameziapia pepo vile vile. Lakini asifati zinakuwa si pepo zenye manufaa, ni pepo zinazovuma kwa kasi ambazo mara nyingi huambatana na maafa au balaa. Ni upepo, Lakini huo wa kwanza ni tofauti na huo mwingine wa pili. Wanashirati nashra, pia ni upepo Allah ameuapia, ambao kazi yake huwa ni kusukuma au kusafirisha mawingu. Falfariqati farqa, pia na huo ni upepo ambao kazi yake ni kuyatenganisha hayo mawingu. Kaona pande limetoka hapa, lilikuwa wingu moja kubwa, mara linatawanyika likatoka vichungu vichungu, hichi kimeenda huku, hichi kimeenda huku. Falmulqiyati dhikra, hizi habari za pepo, ingawaje umeapiwa upepo, lakini kazi hizi huwa zina watendaji wake katika malaika. Ndo kama shekhe alivyotangulia kusema, Allah ameanza kuwaapia malaika. Kwa hiyo kuna malaika ndio waliowakilishwa kufanya kazi hizo. Na mwisho akasema falmulqiyati dhikra, na hawa ni malaika ambao jukumu lao kubwa katika utendaji wao wa kazi ni kuchukua wahai kutoka mbinguni na wakauleta ardhini. Falmulqiyati dhikra, wale wenye kuleta dhikra, ukumbusho. Kazi ya dhikra, udhran au nudhra, ni tabshir au indhar, huwaonya watu watakapoondoka hapa na maovu watakwenda vibaya. Hiyo ndio inakuwa nudhra, indhar. Udhran ndio hiyo kuleta bishara njema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kaondoa udhuru wa yeye kulaumiwa. Atakapomwadhibu anayestahiki kuadhibiwa, hakumuonea, kampa muda wa kutosha, salamu kamletea, maonyo yamemfika, advertisements nyingi kapewa, hakunufaika na chochote. Kwa hiyo siku akiambiwa anastahiki adhabu, anastahiki kweli. Tunaanza kusoma hizi aya kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri yake aya hizo, walmursalati urfa, yani maana yake uqsimu birriyahi, ninaziapia pepo. Allah anauapia upepo. Hina tahibu mutatabia, pale unapovuma kwa kufuatiliana, unavuma unakwenda sehemu, unaelekea mwelekeo wake, huku ukiwa unafanya kazi ambazo umepangiwa. Yaqifu ba'dhuha ithra ba'dhin, pepo hizi huwa zinaenda kama yanavyoenda mawingu mnavyoona, unavuma wimbi linaenda linavuma jengine, kwa sababu upepo ni movement of air mass, ni mwendo wa hii hewa from the area of high pressure to the area of low pressure. Air mass inaondoka inavuma kutoka kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mkubwa, na huwa linaenda wimbi hilo kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mdogo. Kwenye presha kubwa, atmospheric pressure, ndo inapoanzia mienendo ya upepo, na ikiondoka hapo inaelekea kwenye maeneo ambayo atmospheric pressure ni ndogo. Ndio hiyo kazi inayofanyika. Air kama air ipo kama ilivyo, movement ndio inafanyika kwa sababu kuna vitu vinavyoathiri air kuwa kwenye movement. Kwa hiyo ameziapia pepo, ambayo kwa tafsiri yetu sisi watu wanasayansi tunasema the wind is the movement of air mass. Upepo huwa ni safari ya sehemu fulani ya hewa, inaanzia at the area of high pressure, kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mkubwa, to the area of low pressure, inaenda kwenye eneo ambalo mkandamizo wa hewa ni mdogo. Nadhani tukizungumza masala ya pressure yote mnajua, maana hata kwenye baskeli unaweka pressure, tire pressure, pia upepo. Kwa hiyo zile air molecules Zinakuwa ziko kwenye mkandamizo mkubwa, kila ukishindilia unazikandamiza, unazikandamiza. Kwa hiyo na nature iko hivyo hivyo. Kuna sehemu ambapo joto linakuwa ni jingi, joto likiwa jingi, basi mkandamizo wa air unakuwa ni mdogo. Kuna kanuni inasema the higher the temperature the lower the pressure, the higher the pressure the lower the temperature. Hivi vitu haviwezi kukaa pamoja. Joto likawa jingi, pressure inakuwa ndogo. Joto likawa kidogo, yani baridi ikawa nyingi, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo vitu hivi ndo vinavyosababisha mwenendo wa hiyo air mass. Kaa pia Allah hicho kitu pepo ambazo huwa zinavuma kwa kufuatana, yaqifu ba'daha ithra ba'd, linapiga wimbi la upepo linaenda, alafu ukaona kama pametulia, likatoka jengine, likatoka jengine. Yani wewe ukikaa siku za joto kivulini, unaona kama hivi, unapita upepo unakupa burudani fulani hivi, alafu kama una sita unakuja mwingine. Hicho ndo kinachofanyika. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, hiya riyahul adhabi allati yahliku Allahu biha adh-dhalimin. Hizi almursalati urfa ni zile pepo za adhabu, tofauti na nilivyosema mwanzo. Anasema shekhe hapa, qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, hiya riyahul adhabi, hizi ni pepo za adhabu, allati, pepo ambazo yuhliku Allahu biha dhalimin, Allah huwa anawaangamiza madhalim, anawaadhibu madhalim kwa pepo hizo. Utakuta ni pepo ambazo zinaleta maafa, madhara yake yanakuwa makubwa, huwa ni adabu ndogo ndogo Allah anawapa watu, minor punishments. Falasifati asfa, akaapia na pepo vile vile ambazo asifati, bimaana wa uqsimu birriyahi, na ninaziapia pepo ashadidatul alhububi, pepo zinazovuma kwa kasi kubwa. Uqsimu birriyahi, ninaziapia pepo ashadidatul hububi, zinazovuma kwa kasi. Idha ursilat asifatan shadida, pale zinapotumwa pepo hizo kuelekea sehemu fulani, basi zinaenda kwa spidi kubwa. Quliat alashjaru, miti inaweza ikang'olewa kwa upepo, kuta miembe mivinje barabarani inaanguka. Miaka mingi ipo, lakini upepo ukizidi, upepo una nguvu, unaweza ukang'oa hata miti, mapaa ya nyumba yakaezuka, nyumba dhaifu zikatetemeka, zikasheki na zikaanguka. Wa khuribat diyar, pepo kama hizo zinabomoa majumba, au kharabat diyar, zinabomoa majumba. Wa ghayyarat al-athar, pepo hizo zinaharibu kazi zilizofanywa na wanadamu. Wamejenga mambo yao ukakuta yamebomoka. Kwa hiyo ni pepo. Aya ya kwanza na ya pili Allah ameziapia pepo. Wanashirati nashra, hawa ni malaika sasa. Wanashirati nashra, uqsimu bilmalaikati almuwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliowakilishwa katika kupewa majukumu ya kuendesha mawingu. Yasuqunaha haithu shaa Allah, wanayachunga na kuyaelekeza yale mawingu yalipotakiwa yaende na Allah. Kwa hiyo malaika wamepewa hiyo kazi. Nyie mnaona tu mawingu yanaenda, mkatamani yangenyesha hapa kwetu mvua, yakapita. Kwa hiyo yanaenda kwa amri ya Allah.
Na kuna viumbe ambao hatuwaoni wana dhamana ya kufanya kazi hizo. Hayo ndo majukumu yao. Wanashirati nashra, yani wa uqsimu bil malaikati almuwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliopewa dhamana, waliowakilishwa kusimamia nyendo za mawingu. Yasuqunaha haithu shaa Allah, wanayachunga yale mawingu yaelekee anakotaka Allah yaelekee. Litanshira rahmati almatari, ili mawingu yale yasambaze rehema ya Allah ya mvua. Inanyesha hapa, inanyesha kule, inanyesha kule, inanyesha kule. Wingu ni maji yamebebwa kwenye lile wingu. Kwa hiyo anapotaka Allah yamwagike yale maji, ndipo yanapomwagika. Na wanaofanya kazi ya kuyaendesha, kuyachunga chunga hayo mawingu ni malaika. Allahu fataha bihi albilad wal ibad, Allah akipeleka yale mawingu ya mvua anaimarisha kwa maji yanayopatikana kwenye mawingu yale miji, albiladi miji, wal ibad na viumbe wanaoishi kwenye hiyo miji. Wanaimarika wanyama kwa sababu malisho yanaongezeka, yanakuwa mazuri. Nyinyi mkichinja wanyama wenu.